Kuna watu unafikiria kila mtu ni wako, hata wengine nao tunawasahau. Pole pole sana, tusalimie kabla sijaenda. Pole.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wapendwa katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Amasi ama Mama Neema, nimeokoka Yesu akiwa ni mkombozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sisikii vibaya nikasema nimesahaulika, maanake nimekuwa mwenyeji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Jumapili ya leo ndio ni mgeni, lakini mimi huwa nakuja hizo katikati ya wiki, hizo ibada za katikati ya wiki. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoka Mtongondoni na shiriki huko chini ya mchungaji Magdalene, kanisa ya New Spiritual Deliverance. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo na Bwana awabariki.
Ukiwa na uzoefu wa
Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Yesu asifiwe. Jumapili nilikuja hapa nikiwa nimepatiwa maombi ya siku 3 bila kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Nikauliza mchungaji nitafanya nini? Akaniambia fanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza Jumanne, Jumatano nikawa mgonjwa. Sasa nataka kuniona. Nikawa mgonjwa ile ukweli, hata kutembea siwezi. Nikakuja hapa kanisani, nikamwambia pastor, mimi ni mgonjwa. Akaniambia wewe si mgonjwa, enda pale uombe. Nikaenda nikaomba, nikarudi nikaketi, akaniambia bado hujaomba, rudi kwa madhabahu uombe. Nikarudi tena nikaomba. Kutoka pale pastor akapata mtumishi mwingine akaanza kuongea na yeye, nikatoka pale nje nikaketi. Ile akanipata akaniuliza, umemaliziwa? Nikamwambia bado. Akaniambia njoo nikuombee. Akaniombea, nikatoka nikakaa kwa nyumba, nikalala kidogo, hati nimepona. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kucheka peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaamka na nikakanda unga wangu, nikapika mandazi yangu, nikaenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikunywa diclofenac peke yake tembe moja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa amani awabariki. Na nikamalizia maombi yangu, nikakupisha watu walikuwa mahali kwa takataka, nikawakomboa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa machache, Mungu wa amani awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Alikuja hapa akiwa amedhoofika. Mimi nilimwona amekaa pale, sikumsalimia. Alishangaa. Sababu nilikuwa nishamuona tayari anataka kuniambia ni mgonjwa na mimi najua si mgonjwa. Niliweka tu gari pale nikampita tu. Amekaa hapo nje hapo pembeni. Nikampita nikaja nikafungua, akanifuata mimi nikakuwa busy. Sababu anataka kuniambia kitu hakuna. Aliponiambia nikamwambia wewe hauumwi na chochote. Nilisema haya maombi unapita ni magumu. Tayari nilikuwa nishakwambia haya maombi siyo ya kawaida. Na wewe tayari ulikuwa ushayapinga. Lazima utapigwa kofi kidogo. Haleluya. Akasikia uzito sana, akaribu awache hayo maombi, lakini nikamwambia aliyekupa maombi yuko hapa, nenda ukazungumze naye mwenyewe. Alikupa wewe, hakuniambia mimi nikutume. Haya, akaja akaomba na udhaifu wake, akamwambia arudi tena, akapona. Na alipoenda kufanya kazi yake, hata hiyo kazi yake alishangaa hiyo siku, alipata nguvu za ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ikikuja kwako itii sana. Wacha ile umelala uote, ile sauti usijaribu kupinga, fuata, maana yale ni maagizo. Angalia sasa, anameremeta kabisa, ako vizuri. Pigeni makofi kwa yeye. Alikuwa ndio afungue wengine na yeye afunguke. Sasa hicho kifungo hakuna. Jipange, manake kuna mambo yanakuja kwako.